Pride.
Mtazamaji wa Global TV, naitwa Korumba Babas, mwandishi msomi, niko na wakili Peter Madeleka hapa tukiwa Arusha, na kikubwa ambacho tunajadili ni kile ambacho jana kwenye mitandao ya kijamii kupitia ukurasa wake wa Twitter alitweet kwamba ameitwa kituo cha polisi Arusha kuhojiwa juu ya utoro wake kazini, na yeye baada ya kuhojiwa akaeleza kwamba miaka 6 mimi mtoro kazini, nifukuzeni, akaondoka. Alitweet sana na akaeleza historia huko kwenye mitandao ya kijamii, ilikuwaje akaingia jeshini, jeshi la polisi, na kwa namna gani pia akatoka huko. Sasa tupo naye hapa atueleze kitu gani kilijiri na kitu gani kitafuata baada ya yeye kuhojiwa kutokana na utoro kazini.
Naitwa Peter Michael Madeleka. Nilijiunga na jeshi la polisi tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2004 nikitokea mkoa wa Mwanza. Wakati huo kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza alikuwa marehemu Zelote Steven. Kwa hivyo Zelote Steven ndio aliyenishawishi sana niweze kujiunga na jeshi la polisi. Na baada ya kumaliza mafunzo ya awali tarehe 25 Februari mwaka 2005 nilipangiwa kazi makao makuu ya upelelezi kwenye kitengo cha kuzuia madawa ya kulevya Dar es Salaam, ambako nilifanya kazi pale mpaka mwaka 2010 mwezi Disemba. Nikahamishiwa makao makuu ya upelelezi kwenye kitengo cha kinachoshughulika na makosa yanayovuka mipaka, yani transnational organized crimes, makosa ambayo yanahusisha madawa ya kulevya, usafirishaji wa binadamu, ugaidi, utakatishaji fedha na mengine yenye sura hiyo. Lakini mwaka 2013 nilihamishiwa makao makuu ya upelelezi Zanzibar kwenye kitengo cha kuzuia ugaidi. Kwa hiyo nilifanya kazi pale mpaka mwaka 2016 tarehe 25 mwezi wa 8 nilipoandika barua kwa mujibu wa sheria ya kuacha kazi ndani ya masaa 24. Sasa kilichofanyika ni kwamba jeshi la polisi ambalo nilikuwa nalitumikia kwa wakati huo lenyewe lilikuwa sio mwajiri wangu. Mwajiri wangu mimi alikuwa ni Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, kwa maana ya Katibu Mkuu. Kwa hiyo barua ya kuacha kazi nilikuwa namwandikia Katibu Mkuu, lakini kupitia kwa Inspector Jenerali wa Polisi. Inspector Jenerali wa Polisi wa wakati huo Ernest Mangu akafanya uzembe kwa makusudi au kwa sababu anazojua yeye mwenyewe ya kuipeleka ile barua kwa Katibu Mkuu, licha ya kwamba aliipitisha, kwa sababu kamishna wa polisi Zanzibar aliipitisha iende kwa IGP, lakini IGP yeye akaiweka chini ya kabati. Na kwa sababu taratibu zote kwa mujibu wa utumishi wa umma nilikuwa nimezitimiza za kuacha kazi, niliendelea na maisha yangu mengine baada ya masaa 24 kupita ya ile barua ya kuacha kazi. Sasa leo ni miaka 7 tangu nimeacha kazi. Lakini kwa mujibu wa kifungu cha 25 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya polisi na polisi wasaidizi sura ya 322, askari wa jeshi la polisi mwenye cheo cha mkaguzi, kwa maana ya nyota mbili ambazo nilikuwa nazo mimi wakati naacha kazi, na askari mwingine mwenye cheo zaidi ya hicho atahesabika ameacha kazi baada ya kuleta notisi yake ya masaa 24 au ya miezi mitatu na katibu mkuu akaithibitisha. Sasa kwa kesi yangu nilipeleka notisi ya masaa 24 na taratibu nyingine ikiwemo kurudisha mishahara, uniform pamoja na vitambulisho. Kwa hiyo katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani kwa mujibu wa sheria alitakiwa naye anijibu ndani ya masaa 24. Anijibu. Kitendo cha kuto kunijibu kilinifanya status ya yani hali ya ajira yangu iwe katikati ya mbingu na ardhi. Yani duniani haipo wala mbinguni haipo, kwa sababu barua nimeandika vitu vyote nimerudisha, lakini barua ya kuachishwa ya kukubali kuachishwa kazi sijapewa. Sasa sijalipwa mshahara wala stahiki zingine zote kwa miaka 7, na ninawadai polisi karibia shilingi milioni 104 kwa kuto kunilipa mshahara bila kukomesha ajira yangu kwanza kwa mujibu wa sheria. Nawadai milioni 104. Sasa jana, katika hali ya kushangaza, afisa mnadhimu wa jeshi la polisi mkoa wa Arusha, kamishna msaidizi wa polisi Mdoe, kaniita, anaanza kuniambia kwamba mimi ni mtoro jeshini. Nilichomwambia, nilimwambia aende akasome rekodi za ajira, kwa sababu kwanza mimi sikuwahi kufanya kazi kama polisi kwenye mkoa wa Arusha, na kwa vyovyote vile yeye hawezi kuwa mamlaka yangu ya kiutendaji kunihoji jambo lolote linalohusiana na hiyo ajira. La kwanza hilo. Lakini la pili, mimi sio mtoro kama ambavyo anataka umma uamini. Mimi sio mtoro, na kwanza sina sababu yoyote ya kutoroka kazi ya polisi. Kuna kazi mtu unaweza ukazitoroka, lakini sio kazi ya jeshi la polisi.
Kuna kazi mtu anaweza akafukuzwa, sio kazi ya upolisi. Mimi na heshima zangu bwana, mimi kwa mujibu wa ibara ya 109 ibara ndogo ya 7 ninastahili kuwa jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Sasa mtu ambaye ana heshima na sifa ya kuwa jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania hawezi kutoroka kazi ya upolisi, kwa sababu kazi ya upolisi sio gereza ukatoroka. Ikikushinda unaacha, na kwa utaratibu uliowekwa ambao niliufuata. Na ili kuthibitisha haya ambayo ninayasema, ndio maana kwa miaka 7 yote, miongoni mwa hiyo miaka 7, miaka miwili nilikuwa gerezani. Nimekaa kwenye magereza ya Segerea na gereza la Kisongo Arusha, baada ya kuwa nimekamatwa na polisi na kushtakiwa. Sasa kama ningekuwa mtoro, si wangenishtaki hapo hapo kwanza na utoro, kama walikuwa na nia ya kunishtaki. Kwa hiyo polisi waache kutumika. Najua walioko nyuma ya swala hili ni Makakala na Biswalo. Waache kulitumia jeshi la polisi. Wamekuwa wakilitumia kunishtaki kwa uongo, uongo ambao nimeshauthibitisha mahakamani. Walinishtaki mara kwanza kwa kesi za uhujumu uchumi, wakanilazimisha nifanye plea bargaining, nimewapiga chini Mahakama Kuu ya Tanzania mara mbili. Ndio maana niko huru leo. Naongea kwa jeuri na kwa kujiamini kwa sababu unajua kuliko wao. Sio mtoro, siwezi kuwa mtoro, na wadai hela zangu, wanilipe hela zangu, wanipe na haki zangu zingine, wanipe na certificate yangu ya kuondoka rasmi kwenye utumishi, kwa sababu mimi nimeshamaliza upande wangu wa kuwaandikia barua, kuwarudishia mshahara na uniform na vitambulisho vyao. Wao wanipe barua yangu ambao wamechelewa kunipa, walipaswa kunipa ndani ya masaa 24.
Labda kabla ya hapo wewe ulifungua,
Hiyo kesi hata haikuwahi kuisha mahakamani. Yaani tulikuwa tu tunakuja hapa tunapigwa danadana ambazo hazina kichwa wala miguu. Kwa hiyo kutokana na ubizi niliokuwa nao na kwa sababu nilikuwa sipati mshahara wa kipolisi, wametumia nguvu kuusimamisha ule mshahara bila kufuata utaratibu. Na hapa nataka watu wajue kwamba mtu hanyimwi mshahara kwa sababu ya utoro. Mtu ananyimwa mshahara kwa sababu ameondolewa kwenye daftari la utumishi. Utoro ni sababu ya kumshtaki mtu ili aweze kufukuzwa kazi. Kwa hivyo kama bado hajashtakiwa, utoro unabaki kuwa ni tuhuma ambazo hazijathibitishwa. Na kwa mujibu wa ibara ya 13 ibara ndogo ya 6b ya katiba inasema kila mtu atahesabika hana hatia mpaka atakapotiwa hatiani. Kwa hiyo iwe ni utoro, iwe nilishtakiwa kwa mauaji, iwe nilishtakiwa kwa wizi, kwa utakatishaji fedha, lakini kama hakuna uthibitisho wa kimahakama, uthibitisho wa chombo kingine chochote ambacho kinafanya kazi kama mahakama kuhusu hizo tuhuma, hizo zinabaki ni porojo tu. Ni porojo tu. Na kwa mujibu wa taratibu za kazi za kipolisi, kwa cheo changu kama mkaguzi wa polisi wakati ule, nisipoonekana kazini kwa saa 24 tu, inabidi taarifa ifunguliwe na taarifa hiyo isajiliwe kwenye amri za kimahakama, yani amri za kipolisi wanaita police force orders. Waulize polisi, nenda sasa hivi kamuulize huyo RPC wa hapa Arusha, ni lini waliwahi kutangaza kwamba Peter Madeleka mkaguzi wa polisi hajulikani alipo, ameondoka kwenye kituo chake cha kazi ambacho kilikuwa ni Zanzibar. Waulize walitangaza lini? Waulize kwa nini hizo hatua hawajazichukua siku zote, wamekuja kuzichukua leo baada ya miaka 7, walikuwa wapi? Waulize kipindi Peter Madeleka alipokuwa gerezani, walikuwa hawajui yuko wapi siku zote hizo. Mkaguzi wa polisi kwa maana ya nyota mbili kijeshi ni platuni kamanda. Sasa huwezi kuwa na jeshi la polisi makini ambao platuni kamanda hajulikani alipo kwa miaka 7 afu limekaa kimya tu.
Labda umewataja watu wawili hapa ambao wao hawahusiki kwa namna yoyote kwenye jeshi la polisi. Je, wao ndio ambao waliambiwa kwamba wamekulalamikia au ni kipi ambacho kimesababisha wataja?
Kuanzia mwaka 2019 nimekuwa nikiandamwa na mashtaka ya uongo. Na nasema ya uongo kwa sababu nina uthibitisho kwamba mahakama ilishanifutia hatia zote ambazo nimewahi kukutwa nazo. Mashtaka aliyonitengenezea ni ya kutengeneza visa feki nikajipatia fedha kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 500. Kwa sababu nimesha prove wrong, nimeshathibitisha uongo wao kwa umma kimahakama. Wamekuwa wakitafuta njia za hapa na pale kuhakikisha kwamba wananikomoa. Nataka nitumie fursa hii kuwaambia hawawezi kunikomoa kwa namna yoyote ile, kwa sababu wao ni wadogo sana. Yaani mamlaka walionao hawafanyi wao wawe na akili nyingi wala wawe na ukubwa. Yaani yale ni mamlaka ambayo aliyowapa anaweza akawanyang'anya muda wote.
Madeleka, umesema polisi Arusha hawakupaswa wewe kukufanyia mahojiano. Utaratibu unapaswa uwaje?
Utaratibu unapaswa kuwa yule ambaye ni bosi wangu kwenye kituo nilichokuwa nafanyia kazi, kwa maana ya makao makuu ya upelelezi Zanzibar, ndio angepaswa kutoa taarifa za kupotea kwangu, taarifa za utoro wangu na taarifa zangu zingine zozote zile za kiutumishi.
Na sasa mimi siko Arusha na wala polisi hawajui Arusha nimekujaje, na nimekaa Arusha hapa tangu mwaka 2016.
Wao walikuwa hawajui hilo wakati wanakuhoji, uliwauliza kwa nini mnanifanyia mahojiano nyinyi na sikuwa kituo hichi, walikuwa wanakujibuje?
Ukisoma Biblia, Injili ya Luka sura ya 3 mstari wa 14, mwandishi wa Injili ile anasema kibiblia polisi wamezoea kuwashtaki watu kwa uongo. Yaani moja ni ya kisifa ya kibiblia ni hiyo kwamba huwa wanawashtaki watu kwa uongo, wanawadhulumu watu na huo ni watu wasiotosheka na mishahara yao. Kwa hiyo hapa wanataka watengeneze mashtaka ya uongo kwamba mimi ni mtoro jeshini. Kitu ambacho sio ukweli.
Ndio ulipowahoji kwa nini sijaitwa kuhojiwa Zanzibar, nimehojiwa hapa, walikujibu nini?
Siwezi kuwahoji kwa sababu najua sifa yao kibiblia ni watu ambao wanapenda kushtaki watu kwa uongo. Kwa hiyo labda wewe mwandishi ndio uende ukawaulize kwamba hivi huyu mtu kweli mlikuwa mjui alipo miaka 7? Wewe ndio uende ukawasikilize sasa na wao ili habari zako ziweze kuwa zimekamilika vizuri.
Kikao chenu kiliishaje baada ya wewe kueleza hoja zako na wao kukupa za kwao?
Kwanza niliwaambia wasikurupuke kwa sababu hata kama hilo kosa la utoro lipo, sio kosa linalohitaji kutumia nguvu za kijeshi. Ni kosa la kinidhamu. Kwa hiyo hawezi kunifanya chochote, mimi nikachukua mkoba wangu nikaondoka zangu.
Tupe kidogo historia yako. Sasa kutoka polisi mpaka kuja kuwa wakili, na tena wakili maarufu, wakili msomi ambaye unajua sheria vizuri.
Kwa wakili. Ulisoma wakati gani?
Mimi nimesoma na nimesajiliwa kama wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania kwa mujibu wa sheria na nimefanya kazi ambazo zinaonekana. Wajibu wangu mkubwa sasa hivi ni kuhakikisha kwamba napigania haki za watu ambazo kimsingi katika mifumo yetu ya haki jinai haki hizo zimekuwa zikikandamizwa. Na mimi nimekuwa ni mtu ambaye nimepiga kelele muda wote kuhusiana na mfumo mbovu wa haki jinai, na ushahidi wa hilo ni pale ambapo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipoamua kuunda tume ya haki jinai. Na tume ile ikaja na mapendekezo kadhaa. Miongoni mwa mapendekezo hayo, kwanza ilikuwa ni kukubaliana na hoja yangu kwamba mfumo tulionao ni mbovu. Kwa hiyo nilikuwa kwenye taasisi mojawapo ya utoaji haki ambayo ni jeshi la polisi. Lakini kutokana na ubovu uliopo na umethibitishwa na tume na wadau wengine, niliona sina sababu ya kuendelea kukaa kule, nina sababu ya kwenda kufanya kazi sehemu nyingine ili niweze kurekebisha ule mfumo wa kipolisi, ili watu waone polisi ni sehemu ya kwenda kupata huduma na sio jehanamu. Kumekuwa kuna kesi kadhaa watu wanafia vituo vya polisi, watu wanateswa, wanavunjwa miguu. Yaani polisi wanajipa mamlaka mengine ambayo hawana, wakati na wao wameanzishwa kwa mujibu wa katiba. Ukienda kusoma ibara ya 147 ibara ndogo ya kwanza, lakini pia ukienda kusoma sheria ya polisi na polisi wasaidizi sura ya 322. Kwa hivyo polisi wamewekewa mamlaka na majukumu ya kufanya, lakini huwa wanavuka wanajipa mamlaka mengine ya kimahakama, kitu ambacho sio sawa sawa. Kwa hiyo niliona sistahili tena kuendelea kufanya kazi ya upolisi, kwa sababu kazi ya upolisi miongoni mwa majukumu ambayo unatakiwa kuyafanya ni kukamata wezi. Sasa wewe unavyoniona mimi hapa kazi inastahili kuendelea kukamata wezi?
Kwa hiyo ukaamua uache kwa sababu ustahili
Mimi kazi yangu kwenda kuhakikisha watu wanapata haki.
kutetea wezi.
Sio kutetea wezi, kutetea watu ambao wanahitaji haki. Kuhakikisha watu kila mtu ameumbwa na Mwenyezi Mungu akiwa na haki zake, na asiwepo mtu yeyote kuja kuchukua haki za huyo mtu.
Okay, yeah. Mwisho kabisa tutarajie nini kuhusiana na sakata lako la kuitwa kazini ulipokuwa ukifanyia kazi na kutafsiriwa kama mtoro baada ya wewe kunyanyua begi lako na kuondoka na kusema nifukuzeni? Tutarajie nini kwa taratibu za kiutumishi?
Tarajieni kuniona kwanza nikiwa tajiri, kwa sababu nitalipwa hela nyingi sana. Ambazo nilistahili kulipwa kipindi kirefu wakati wa utawala wa serikali ya awamu ya 5, lakini nashukuru serikali ya awamu ya 6 imekuwa ni serikali ambayo inapenda maridhiano, na kuna watu mbalimbali ambao waliteseka huko nyuma wamelipwa stahiki zao halali. Mmoja wa watu ambao amelipwa baadhi ya stahili zake kwa mujibu wa taarifa za vyombo vya habari ni Tundu Lissu aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki na makamu mwenyekiti sasa hivi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa hiyo naamini kwa spirit hiyo ya rais na kwa namna ambavyo sasa polisi wanataka kuja kuthibitisha kwamba nilikuwa mimi ni mtumishi na hawakufuata utaratibu wa kukomesha utumishi wangu na nastahili kulipwa mishahara yangu ya miezi 84 ambayo ni takribani shilingi pamoja na posho. Unajua polisi analipwa posho ya chakula shilingi 300,000 kwa mwezi. Kwa hiyo ukichanganya posho pamoja na mishahara ya miaka 7 ni jumla shilingi milioni 104. Lakini pia kwa miaka 7 leo mimi ningekuwa ni kamishna msaidizi wa polisi ambaye angeweza kuwa kamanda wa polisi wa mkoa wowote ule kwa maana ya RPC. Lakini sasa hivi ni vitu vidogo sana. Sasa hivi mimi ni wakili wa Mahakama Kuu, napambania haki za watu.
Huyo ni wakili Peter Madeleka, lakini tunatarajia jeshi la polisi na lenyewe pia litatoa ufafanuzi wa kile ambacho kimeelezwa hapa juu ya huyu aliyekuwa mtumishi wao kama ambavyo yeye alidai, lakini jeshi la polisi linaamini kwamba bado ni mtumishi wake na ndio maana lilimhoji kwa utoro kazini. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebabas.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.